Hello dear friends, welcome again to my channel, is me Teacher D. Hivi karibuni Baraza la Mitihani la Taifa yani NECTA liliendesha mtihani wa kidato cha sita, na kwa sasa wanafunzi wengi wako mtaani wakiwa wanasubiri matokeo ya kidato cha sita ili waweze kujiunga na vyuo mbalimbali hapa nchini. Kama we ni mwanafunzi umemaliza kidato cha sita 2025, upo na haujui ufanye kitu gani, video hii ni kwa ajili yako. Leo ninakusogezea mambo 7 ya kufanya kabla hujaenda chuo kikuu. Yaani wakati mambo haya 7 yatakusaidia, moja, ukiwa hapa mtaani ukiwa unasubiri matokeo, lakini zaidi na zaidi yatakusaidia utakapokuwa umejiunga na chuo. Kwa kama utakuwa interested na video hii, nikuombe basi usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Naomba twende tuanze na jambo la kwanza. Lakini kumbuka jambo la sita ni la muhimu sana kuliko unavyofikiria. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kulijua kabla hujajiunga au kwenda chuo, tunasema jitambue au tunasema ni self awareness. Ulipokuwa advance, umesoma PCM, umesoma CBG, umesoma PCB, umesoma HGK, HKL au combination yoyote. Lakini je, unajua nini unapenda? Umeshawahi kujiuliza kwamba unawishi kufanya kitu gani? Moyoni mwako ni kitu gani kinazungumza? Huu ndio muda wa kujiuliza, napenda nini? Nataka kuwa nani baada ya miaka 5? Unajua changamoto kubwa ya wanafunzi au watu ambao tunaenda kusoma vyuo, tunakuwa hatujui ni kitu gani tunakipenda, tunafuata mkumbo. Sio lazima wewe uwe mwalimu, sio lazima uwe nesi au rubani kama ambavyo watu wengi tumezoea. Hizo ndo mambo tunayozungumza mara kwa mara. Moyoni mwako unatamani kuwa nani? Unaweza ukajikuta wewe unatamani kuwa msusi, unaweza ukajikuta wewe unatamani kuwa mpishi. Yaani vitu hivi vya nomo ambavyo tumevizoea, lakini kwa sababu ni maelekezo, au unakuta labda mzazi ameshakukomandi kwamba lazima ukasome sheria, lazima ukasome nursing, lazima ukasome labda sijui procurement and supply, lakini wewe moyoni mwako unatamani kuwa nani? Ni kitu gani ambacho kinazungumza ndani ya moyo wako? Hiyo ndo tunaita ni self awareness. Jitambue wewe. Hilo ni jambo la kwanza la muhimu kabla ya kwenda chuo kikuu ulijue. Na ndio maana nikasema lazima nielezee jambo hili kwamba jambo la kwanza, jitambue unataka kuwa nani. Hili itakusaidia utakapoenda chuo, utakapokuwa unachagua kozi ya kusoma, unajua unachagua kozi gani. Usio unasoma education lakini we ndani ya moyo wako ni musician. Usio unasoma labda sijui masomo ya procurement and supply, lakini we moyoni mwako ni msusi au ni fundi. Umeona? Kwa hiyo ni vyema kabisa wewe wakati huu ambapo unasubiri matokeo ya chuo ya advance, uwe unajua kabisa unawishi kuwa nani. Lakini jambo la pili ambalo unatakiwa kulijua kabla ya kwenda chuo kikuu, ambalo nafikiri ni la muhimu kwa kila mmoja, ni kwamba jifunze ujuzi mpya. Wakati ukiwa unangojea kwenda chuo kikuu, muda huu ni muda wa kujifunza mambo mapya. Usikae tu ukawa unalala, unaamka, hutaki kujishughulisha. Hakikisha unapokwenda chuo unajua vitu vingi vipya ambavyo ulikuwa huvijui kabla. Kwa mfano, umemaliza form 6, hujui kutumia kompyuta. Huu ndio muda wa kujifunza kompyuta. Na kwenye kompyuta hapo unaweza ukajifunza jinsi ya kutuma email, namna ya kutumia Word, namna ya kutumia Excel au zile Microsoft zote ambazo zinatumika, kwa sababu unapoenda chuo utatumia hizi kwa muda mwingi. Kwa hiyo lazima ujifunze hizi kompyuta, kitu cha kwanza. Lakini pia lazima ujue kuandika CV, jifunze namna ya kuandika CV. Hivi vitu vitakusaidia sana utakapokuwa chuoni, kwa sababu chuo matumizi ya kompyuta ni mengi. Kwa hiyo lazima ujitahidi kujua program mbalimbali zitakazokusaidia wewe kuendesha au kusoma kwa urahisi. Kwa hiyo endapo upo mtaani, basi tumia hii fursa kujifunza kompyuta na vitu mbalimbali. Yaani jifunze ujuzi mpya, sio lazima kompyuta. Unaweza kujifunza vitu vipya ambavyo ukiwa chuoni vitakusaidia na hutopata shida. Lakini jambo la tatu, tafuta kazi au mradi mdogo. Wanafunzi wengi huzani kuwa baada ya form 6 muda huu sasa ni muda wa kupumzika, kulala au kutembelea ndugu. Yaani mtu akimaliza tu form 6 anajua sasa huu ndio muda wa kwenda Dar es Salaam, ndio muda wa kwenda sio kwa shangazi. Kumbe sio kweli. Muda huu ni muda wa kutafuta kazi au kuanzisha mradi mdogo. Huu mradi ambao kutokana na maeneo uliopo unaweza kuanzisha kitu chochote au kufanya kazi au kuomba kazi sehemu yoyote ambayo itakuingizia fedha. Fedha hiyo ni inaweza ikakusaidia utakapokuwa chuoni. Utakapokuwa chuoni hiyo fedha itakusaidia kuendesha vitu vyako mbalimbali. Tofauti na Kutegemea ile pesa ambayo mzazi atakupa moja kwa moja. Kwa hiyo ni vizuri kama umemaliza form 6 huko nyumbani, lakini kuna fursa ambazo unaziona ziko hapo mtaani au maeneo tofauti tofauti, basi tumia hizo fursa, na ile fedha unayoipata usiitapanye, ihifadhi kwa sababu itakufaa utakapokuwa chuoni. Lakini jambo la nne ambalo ni la muhimu pia, jifunze au omba mkopo mapema. Moja ya changamoto kubwa ya wanafunzi wa form 6 ni kwamba kwanza hawawi updated. Yaani wanafunzi wengi ambao wanakuwa wamemaliza form 6 wanakuwa mbali sana na mambo ya mitandao, yani kwa maana hawataki kujua ni vitu gani vyao vinavyowahusu. Moja ya kitu ambacho wanajitenga nacho ni swala la masuala ya mikopo. Yaani hawatembelei peji za mikopo kujua dirisha limefunguliwa lini, ni lini tunatakiwa kuomba, ni lini hatutakiwi dirisha litafungwa, ni lini, vitu gani vinahitajika kwenye uombaji wa mikopo. Sasa wewe kama mwanafunzi kabla hujaenda chuo, huu ndio muda sahihi wa kujifunza namna ya kuomba mikopo. Kutokana na kuto kujifunza matumizi ya mifumo, yani mapema, kuto kujifunza mapema, wanafunzi wengi wanajikuta hawajui namna ya kuomba mikopo, jambo linalopelekea kuchelewa kuomba au kutumia pesa nyingi kulipa ili kuombewa. Sasa wakati wewe hapo ambapo unasubiri, jifunze namna ya kuomba mikopo. Ingia kwenye mitandao, angalia vitu gani ambavyo wanatakiwa kufanya, kwa sababu mara nyingi mifumo haibadiliki sana. Lakini angalia vitu gani muhimu vinavyohitajika wakati wa kuomba mikopo. Kwa mfano kuna NIN, kuna barua ya maombi, kuna cheti cha kuzaliwa, kuna picha, kuna akaunti ya benki na vitu mbalimbali ambavyo lazima mwanafunzi unavyo ndio uweze kuomba mkopo. Sasa sio dirisha limefunguliwa, linakaribia kufungwa, hivi vitu vyote huna na ndio unataka uombe mkopo, itakuwa ni changamoto. Kwa mfano sasa hivi cheti cha kuzaliwa kina maelekezo kwamba lazima kibadilishwe. Kama ulikuwa na kile cha zamani uwe na cheti kipya. Huu ndio muda wa kufuatilia, kama una cheti cha kuzaliwa utafute, kama hauna basi ufanyie kazi jambo hilo. Kwa hiyo hii omba mkopo mapema ndio pamoja na kujifunza namna ya kuomba, ili dirisha linapokuwa limefunguliwa wewe kwako iwe rahisi kama mwanafunzi kuomba mapema. Lakini jambo la tano la muhimu ni kwamba jitambulishe na dunia ya chuo. Kujitambulisha na dunia ya chuo maana yake nini? Kwa kuwa unajiandaa kwenda chuo, ni vyema sasa ukaanza kutafuta na kufahamu mambo mbalimbali kuhusu chuo. Kwa mfano, unataka kusoma kozi gani? Kozi unayotaka kusoma ina gharama kiasi gani? Chuo fulani kina gharama gani? Chuo fulani kina gharama gani? Chuo fulani kina gharama gani? Lakini je, chuo unachotaka kusoma kiko wapi? Ni kipi? Kinapatikana umbali gani kutoka nyumbani? Kikoje? Kina mazingira gani? Na vitu kama hivyo. Gharama za maisha katika kile chuo, mazingira ya usomaji yakoje? Hiyo ndo tunasema ujitambulishe na dunia ya chuo. Yaani anza kuwa close na mazingira ya chuo, vyuo unavyotaka kusoma, uanze kuvitambua, fuatilia, kwa sababu uzuri sasa hivi social media ziko wazi, ni rahisi kukijua chuo unachotaka kwenda. Kwa hiyo huu ndo muda sahihi kabla hujaenda chuo kutambua ni kitu gani au ni chuo gani ambacho unataka kwenda na vitu vinavyohusiana na chuo hicho pamoja na kozi ile ambayo unahitaji kuisoma. Lakini jambo la sita ambalo nilisema ni la muhimu zaidi ni kwamba anza kujifunza kujitegemea. Kuna wanafunzi wengi ni watoto wa mama. Naomba nitumie hii lugha kwa sababu ndio nahisi ni rahisi sana. Yaani hawajui chochote kwa sababu labda amesoma boarding kuanzia primary mpaka advance. Kwa hiyo nyumbani hajui chochote. Au wengine hawajasoma boarding lakini mazingira ya nyumbani hayawaruhusu wenyewe kufanya kazi mbalimbali. Sasa unajiandaa kwenda chuo. Chuo wewe ndio utakuwa baba na wewe ndio utakuwa mama ukiwa chuoni. Sasa ni lazima sasa ujiandae na ujifunze kuanza kujitegemea. Ujue kupika, ujue kuwa kama baba, ujue namna ya kumanage fedha zako, lakini ujue kujipangilia ratiba zako. Kwa mfano, utapata mkopo. Ule mkopo hakuna mtu atakaye kuambia kwamba hii hela sasa kalipe ada, hii hela kula, ni wewe mwenyewe kutokana na mazingira ulionayo. Kichwa chako peke yako ndio kitakachokuwa kinakushauri. Anza kujifunza namna ya kujitegemea. Sio utakula kwenye mgahawa mwaka mzima au miaka mitatu. Kuna wakati itakulazimu upike ukiwa nyumbani. Ndio mazingira ya kuanza kujifunza kujitegemea mapema. Kwa hiyo usitegemee kwamba jinsi ambavyo wewe ulikuwa ukiomba fedha kwa mama au kwa baba wanakupa, ukiwa chuoni wewe ndio baba. Kwa hiyo utakuwa unajua sasa hii hela inatakiwa ni ile, hii hela inatakiwa niitumie sehemu fulani. Kwa hiyo unapokuwa chuoni hakikisha wewe umeshajifunza kabla hujaenda, ushajifunza namna ya kujitegemea, namna ya kujiendesha wewe binafsi kama mtu mwenyewe binafsi ukiwa chuoni. Lakini the last one ambayo nimekwambia ni jambo la mwisho, japo sio kwa umuhimu, japo mengi, lakini nimeona haya ndio ya muhimu ya kwanza, ni kwamba jiandae kiakili na kiroho.
Kumbuka kwamba utakapokwenda chuo kuna uhuru mwingi. Kule hakuna mtu anayemsimamia mwingine. Hakuna atakayekupangia ni nini ufanye, ni kipi usifanye. Isipokuwa vitu utakavyokutana navyo, utakutana makundi mawili chuoni. Utakutana kundi moja la namna tabia fulani na kundi jingine la tabia fulani. Sasa ni wewe utachagua na amua uende kundi gani. Kundi jema au kundi baya, kutokana na kule hakuna anayekuchunga. Cha muhimu ambacho mimi nakusisitiza unapokuwa chuoni, endeleza yale maadili ambayo wazazi wako wamekufunza au wamekukuza nayo. Lakini usiache dini yako. Kama wewe ni Mkristo basi sali, hakikisha unafuata mazingira yote ya maombi na kusali. Lakini kama ni Muislamu same same, endelea kuswali. Na jambo jingine ni kwamba focus na yale malengo ya maisha yako yanayokupeleka pale. Kila mtu pale mmekutana, kila mtu ana maisha yao, kila mtu ana malengo yake. Kwa hiyo hakikisha unaendeleza malengo yako ambayo yamekupeleka pale. Kama umependa hii video, basi mimi nikuombe tu usiache kusubscribe, kushare pamoja na comment. Niambie kwenye comment hapo kwamba wewe kwa sasa uko hatua gani kwenye maandalizi ya chuo. Najua ni mapema, lakini najua kuna vitu ambavyo tayari umeshaanza kuvimention kwamba hiki kitu nakihitaji na kihitaji, au hii video kwa namna gani imekufungua. Kwa video kuhusiana labda na maisha ya chuo, kuhusiana na mambo ya mikopo, mbinu za kufanya vizuri masomo wapo chuoni, nikuombe ndugu yangu usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment. It's me Teacher D. See you next time. Bye bye.